Oh, ndugu mpenzi mtazamaji Star TV, tumebukia maeneo baada ya kukaa kimya muda mrefu, tunataka kuletea mambo makubwa, mambo mazuri, nikiwa na moja kati wa mama ambaye anafanya kazi nzuri. Najua mtaipenda, najua mtasikiliza. Nikiwa naye hapa kwa moja mbili tatu tutapiga story, atatuelekeza, atatuambia issue yake ni ipi na kazi yake ni ipi, tukiwa na pamoja. Okay, tulia hapo hapo na mambo vipi?
Fresh.
Harakati.
Swali.
Mambo yanakuendeje?
Tunamshukuru Mungu.
Jina.
1B.
Jina.
Director 1B.
Okay. Huyu anaitwa Director 1B kama nilivyokuambia mwanangu. Studioni hapo tutakuja kukutana na mambo ambayo atakupiga mambo mazuri na kazi yake alifanya ni ipi. Kwa tuambia Director 1B nataka tuende kimoja kimoja baada ya kingine. Okay, 1B kama ulivyokuwa na ulivyotuambia Director 1B. Vipi lakini ulipandeje kitu kusababisha kwa wakati ukaamua kuwa director?
Ya, uzoefu tu wa kazi, na maana ninachokijua ndio kilichonifanya mimi niwe director.
Kwa kazi kubwa uliyoifanya baada ya kuvutiwa, kutamani kwa mtu, baada ya kuona mtu alifanya fanya, ukaamua tuingie kwa mtu au uliamua tu mwenyewe?
Niliamua mwenyewe.
Vipi ulisomea au ujanja ujanja na upi alikufundisha kazi hiyo?
Mimi alinifundisha hii kazi ni Tolo.
Tolo.
Yeah.
Ah, okay, ba director mkubwa sana. Bwana wanangu hivi niwaambia kuna mambo mazuri ambayo anakuja hapa. Jamani tuambie fundisha kazi ni Tolo. Tolo unajua Tolo unamfahamu? Director mkubwa sana ambaye anafanya kazi kubwa sana. Leo kufanya kazi ngoma moja hapa ya Founder TZ ambayo imetisha kinoma na bado kuna baadhi ya ngoma zifanya zinatisha. Okay. Vipi baada ya kuwa na kufanya kazi kwa Tolo, kipi kilishawishi kwamba kilikuhamasisha bwana kufanya kazi na Tolo?
Eti?
Kipi kilichokuhamasisha kikushawishi wewe kikakuvutia wewe kama wewe ukaenda kufanya kazi na Tolo au Tolo mwenyewe alikuita wewe ndio ulipendelea kwenda kufanya kazi naye?
Kwanza kazi zake tu zilinikosha. Alafu cha pili, Tolo alianza kufanya kazi na brother ambaye ni Power Shooter. So ilifika stage mimi nikahisi kuwa labda na mimi naweza. Nikajikita kwake. Lakini ilifika stage nilitoka tena kwake, na nilivyotoka yeye peke yake sasa ndo akawa ameniita kwa kuwa Tolo ni mjomba wangu mimi.
Kwa una muda gani umefanya kazi kwa Tolo?
Sasa hivi kama miaka 3.
Miaka 3. Okay, tunategemea kwamba baada ya kufanya kwa muda mwingi miaka 3 ukiwa unafanya kwa Tolo, utatufanyia mambo gani? Utafanya kama Tolo au na plani yako mazuri zaidi ya Tolo?
Ya, lazima nifanye kwanza kitu kinachomfanana, kwa sababu yeye ndo ananihamishia kitu alichokuwa nacho akilini mwake. Kwa nitafanya kitu kinachomfanana na Mungu akibless basi nitafanya zaidi ya anachokifanya yeye.
Kwa hiyo plani kubwa ambayo ulikuwa nayo wewe ni kufanya zaidi aliyokuwa nayo yeye, ila kwa muda huu utafanya aliyokuwa nayo. Okay. Unajua wapenzi watazamaji wanataka kujua baada ya kusikia director, kazi ipi gani ulioifanya na ulifanya na msanii gani kwa mazingira ya KG hapa, kwa kufanya msanii gani ambaye alikusababisha kiasi kwamba ukafahamika na unajua hii ngoma niliyoifanya inaweza kusababishia mimi leo nikawa na jina zaidi ya Tolo.
Ya, bado kwanza mimi nimefanya ngoma chache, na katika ngoma hizo zangu chache tayari ninajiona kuwa naenda. Na hapa kambini mimi watu ambao wanaweza wakanifanya, siwezi kukwambia kuwa fulani anaweza akanifanya mimi nitoke au fulani anaweza akanifanya mimi nitoke, no. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa Dogo Founder anaweza akaja kuwa mtu mkubwa kiasi hichi. Lakini tulitegemea kuwa Tolo anavyofanya naye, wakina Tolo na Speed Beat ndo atakayomtoa ule dogo. Lakini siku hizi inaonekana ule dogo ndo anawatoa wakina Tolo na Speed Beat. Kwa
Okay. Okay, baada ya kusikia hivyo, baada ya kujua kwamba kwa hiyo unakitegemea kwamba wewe utatolewa na msanii, wewe utatoa msanii.
yeyote anaweza akanitoa na yeyote mimi naweza nikamtoa au tukatoka naye pamoja.
Okay. Unajua ukiwa kwenye kazi kuna baadhi ya changamoto unazipata, una faida ambazo unazipata, tunaona kimoja kimoja. Changamoto gani ambazo unazipata mkiwa kama madirector? Changamoto gani ambazo unazipata?
Changamoto ni nyingi. Unaweza ukaja kujikuta umeandaa location na msanii akakuletea nyimbo, ukaiandaa location ya idea yake iko hivi iko hivi, ukampa, ukampigia picha ukampa, akienda anaenda kumpa mwingine direct anafanya yeye. Kwa hiyo inakuwa ni kipengele kikubwa sana. Yaani tuna kichwa kinakuwa kinachukua vingi kuweza kuandaa ile idea, inafika hatua tena yeye anachukua ile idea anaenda kumpa director mwingine. Kwa hiyo kinakuwa ni kipengele sana kwetu sisi madirector au kwangu mimi.
Okay, faida ipi sasa uliyoipata baada ya kupata changamoto? Ni faida ipi uliyoipata?
Hakuna faida niliyoipata, ni kuzidi tu kuongeza akili, kujua nini nitakachokifanya.
Okay, baada ya kuwa mfanyakazi wa Tolo, mkiwa na kwamba wafanya kazi na Tolo, kwamba una management au Tolo anafanyisha tu kazi baada ya kuwa kufundisha, malipo yako ni kukufundisha au kuna malipo mengine ambayo anazungumza nje hapo?
Kwanza mimi bado niko shuleni. Ya, mimi nipo shuleni na pale kwa Tolo mimi nafanya naye kazi. Lakini na uwezo nikipata kazi yangu mimi naifanya nje ya Tolo Production. Lakini pale mimi nina mkataba na Tolo Production.
Kwa hiyo unalipwa.
Pale lazima nilipwe nikifanya kazi ya production.
Wewe mlipi?
Anatulipa.
Okay. Kutoka jinsi ulituambia faida zake na hasara, ukatuambia kwamba effect ambayo uliwakuta kwamba unakuta unaandaa ngoma yako, unaandaa idea yako, unampa msanii, msanii anaenda kuuza kwa mtu mwingine. Inakuje kuweje wakati wewe ndio unaandaa kitu chako, afu mtu mwingine akichukua, inakuje kuweje na kaja kaja? Sijaelewa hapa ile kuelewa pia watazamaji wa kuelewe na inakaeje hiyo kitu.
Mi siwezi kukwambia kuwa inakuweje, kwa sababu unapoandaa idea lazima mabosi wao wanakuomba nitumie karatasi ambayo mliandaa, iko hivi, iko hivi, iko hivi, natakiwa tupate hichi na hichi na hichi na hichi. Katika vile ambavyo wewe uliviandaa, unapomtumia bosi wake ndo anakuwa navyo sasa. Bosi wake naye anamforwardia msanii. Anapomforwardia msanii yule, yule msanii anaona kuwa sijui sasa wanakuwa wanafikiria kitu gani. Hadi ifike hatua anaenda kumpa mwingine director, anamwambia tu mimi nishaandaa idea zangu, kazi yako wewe ni kufanya kazi basi. Kwa sijui wanakuwa wanafikiria nini katika hilo.
Okay, kwa hiyo unawashaurije wasanii na wenzako madirector ambao wanakumbwa na matatizo?
Kikubwa ni waache hiyo hali. Na kikubwa kingine ni kusema kuwa wajaribu kuwa na hali ya kuandaa idea zao, wasikubaliane na idea mwanzo mwisho wa mziki, wakubaliane na idea ya msanii, no, waandae idea zao ili wawe bora zaidi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, nikwambia siku ya leo niko napiga story na mwana na mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana kiti na udhamini wa Tolo Brand. Tolo ni mtu mkubwa sana, mtu ambaye anafanya vizuri katika mkoa wetu wa Kigoma na anafanya mambo makubwa sana na ni director ambaye kidogo ana knowledge kitu fulani. Kutokana na jinsi nilivyokuwa nakwambia leo napiga story na mwana, tunatakiwa kujua mawili matatu kutoka kwake, na kama tutuambia, tunataka kujua kwamba faida zake ni zipi, atatuambia, hasara zake ni zipi, atatuambia. Okay, na unajua wengi wanataka mjue kwamba bwana jamaa kutokana na jinsi alivyoandaa na kazi yake, kazi ipi ambayo ipo njiani ambayo akamuuza. Nataka nijue kwamba watu watazamaji, subirieni hapo hapo, nataka nimuulize na afu utapata majibu yake. Bwana, unajua kama ilivyokuwa ada na tayari wewe ni director, kazi ipi ambayo ipo njiani ambayo umetuandalia, ambayo umeandalia wapenzi watazamaji ambao wataenjoy nayo?
Ya, kazi ni nyingi ambazo sasa hivi ninazo au watu wameniwekea oda mimi. Ni nyingi na zingine ziko ndani ya Tolo Production. Cause waikae tu wakisubiri, waikae wakisubiri na wafahamu kuwa kazi inakuja ya Director 1B.
Okay, umefanya kazi na msanii gani ambaye unajua kabisa msanii huyu nilifanya naye kazi, ngoma yangu inaweza ka pit ka push push kwa wetu wa Kigoma?
Kwa msanii ambaye mimi nimefanya naye kazi hapa kambini, msanii mkubwa ni Follow.
Follow.
Yeah.
Kwa hujafanya na mwingine nje ya Follow?
Nimefanya.
Nani?
Eagle Boy.
Good boy. Okay bwana, ndo kazi zake za kuambia wa director 1B, tukiwa tunapiga story na mwana. Eh bwana, Inside TV tunanguruma mitaa hii wanangu, sitaki kusema mambo mengi. Thanks kwa kunisikiliza. Nyuma kamera ikiwa ni director Wozaman. Okay, asante.